Zanzibar kuna fursa nyingi ambazo zikitumiwa vizuri zitasaidia katika kutengeneza na kuongeza nafasi za ajira kwa vijana kupitia sanaa na fani mbalimbali walizonazo. Mkurugenzi wa Plus Network Ramadhan Bukidi ameeleza hayo katika usiku wa faraja wa uzinduzi wa televisheni iitwayo Red TV.
Sasa platform kama hizi zinapokuja, zinakuja kwa ajili ya kufungua milango kwa wale ambao wanapatikana kwenye yale maeneo. Ni muhimu wale watu wa Zanzibari wakaona hizi fursa na wakazitumia, kwa sababu sasa hivi dunia yetu haina mipaka. Kama wao wasipoitumia, watatoka watu wengine kutoka maeneo tofauti tofauti, watakuja watatumia, alafu itakuwa ni mchezo wa kulaumiana. Kwa hiyo wito wetu sisi kwa Wazanzibari, wazione hizi fursa na wazitumie.
Kuna asili yoyote kwa Plus Network kuvamia uwekezaji Zanzibar?
Sisi kampuni yetu imezaliwa Zanzibar. Kampuni yetu ya Plus ilianzia Zanzibar miaka 4 iliyopita. Kwa hiyo hii ambacho tunakifanya sasa hivi sio kitu kigeni, kwa sababu sisi biashara zetu 70% ya biashara zetu zimeanzia hapa Zanzibar. Na kinachotuvutia Zanzibar ni mazingira mazuri ya kufanya biashara, ustaarabu wake na rich in content. Zanzibar kuna content za aina nyingi sana. Kwa hiyo hayo ndio mambo makubwa ambayo yanatuvutia sisi kufanya kazi Zanzibar.
Ulimwengu unaitumiaje Zanzibar katika matukio ya kisanaa?
Moja kati ya kituo kikubwa duniani cha kurekodia music video ni Zanzibar. Na Wazanzibari wako hapa hapa na tunaangalia video zao, lakini hatuoni zile mandhari ambazo tunaziona kwenye video za watu wengine ambao wanalipa madola kwa madola kuja kufanyia hapa Zanzibar. Kwa hiyo vitu vingine ni mambo ya kukumbushana na mambo ya kuexpose baadhi ya opportunity ambazo Wazanzibari wanaweza kuzitumia kuboresha kazi zao na kutumia vitu vilivyopo hapa Zanzibar kuhakikisha wanafanya kazi kubwa zaidi.
Wasanii na Wazanzibari wana mtazamo gani?
Vijana wa Zanzibari wasijiseme wao ni wasanii wa Zanzibari au wakajiweka kama wadogo wa Zanzibar. Hapana. Nimerudia, nimesema mwanzoni, dunia yetu sasa hivi haina mipaka kupitia mambo ya digital platform. Wachukue content, maudhui ambao wanayo, wahakikishe inafika kwa watu wengi zaidi, sio Wazanzibari peke yake. Redio yetu ya Plus Radio inasikika kwenye Radio Garden ambayo iko kote. TV yetu ipo kwenye satellite, lakini baadaye itaenda kwenye platform za simu za viganjani. Ni fursa nzuri wao kuzitumia kwa ajili ya kujitangaza zaidi.
Utalii na sanaa wanafananaje?
Hivi vitu viwili hauna namna ya kuvitenganisha. Utakubaliana na mimi kwamba moja kati ya kituo kikubwa duniani cha kurekodia music video ni Zanzibar.
Red TV ina maana gani?
Watu wengi wanauliza kwa nini Red. Kwetu sisi Red maana yake ni jambo ambalo limekuwa concentrated, na concentration tunaizungumzia sisi ni concentration ya content. Tunaamini katika TV yetu ya Red kutakuwa na maudhui mengi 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 zaidi, ndio maana tumechagua hilo jina, haina maana nyingine tofauti na hiyo.